I was the youngest.
Mdogo, the youngest man.
Yeah. Yeah.
You are the youngest man in the choir.
Yeah.
Eh?
And the eldest was about 80 years.
About 80 years.
Hao ndio watu tuna associate. Nikaenda attachment, kurudi sasa nikiwa third year tena nikachaguliwa tena kuwa the president.
Kama president.
So mimi nilikuwa twice hapo Kisii National Polytechnic.
Siri ni gani?
Sasa ni hiyo ni kama ni Mungu tu, ama mchukue polisi, mchukue kwa chief, lakini si ukuje kumfamia.
Haujui? Aha. Kuna njia. Right.
Ukija kama mimi ukuje kunifamia, mimi nitadili na wewe kwa sababu mimi najua wewe kama umekuja kudili na mimi, hujakuja kudili na mimi kama kisheria, yani hujakuja kisheria na mimi huta expect nianze kucheka na wewe. So mimi nitahakikisha kama Andrew Mochache tumenunua viwanja fulani zenye zitasaidia kufanyia sherehe kama hizo, kama matanga na zingine na sherehe zingine. So yeah, na this time nawaambia watu wangu, this time watu wa Kisii Central nipigie kura mkijua mtapiga kura na sitalindwa.
Yep.
Raundi nimejipanga. Nawaambia hakuna mtu mwenye ataipa kura yangu hata.
Hi people, ladies and gentlemen, boys and girls, how are you doing? My name is MC Wessy and this is Bonga na Wessy here on Wessy TV. Ladies and gentlemen, nafurahia sana maanake nashukuru wakati ambapo una tune in, unaona kwamba tumetune hapo. Yaani wewe hiyo viewer moja yako inakuwa ni ya muhimu sana kwetu sisi kama Wessy TV. We say thank you for standing with us, for being with us, kuhakikisha kwamba tunasonga hatua moja hatua nyingine pale na maisha yanakuwa mazuri tena zaidi. Yaani hapa ndani siku zote tunasema asante kwa wale ambao wanazidi kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba mambo yanasonga vizuri. We say thank you to all who are standing with us. Of course Mungu awabariki sana kwa yote ambayo mnafanya. You can reach us through the number that is on the screen there. Kama una advert yako pale, una hafla pale, unahitaji live streaming pale, we can do that for you guys. We can do it and we do it perfect. Manake team yetu iko standby kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa nzuri tena zaidi. On Bonga na Wessy today, ladies and gentlemen, I have one of the amazing guys, one of the amazing guys who has been working very hard to ensure that he's doing amazing kwa kazi ya siasa. I'm speaking to one of the mheshimiwa from Kisii Central Ward. Unamtambua sana, mnamjua sana, mnamjua sana. Yuko hapa pamoja nasi. Give it up for Mheshimiwa Andrew Moindi Mochache. Yuko pamoja nasi. Mheshimiwa, karibu sana.
Thank you, my brother.
How are you, sir?
I'm good.
Niko sawa. Andrew Moindi Mochache.
Hivyo hivyo hivyo.
Wewe ndio mheshimiwa pekee yake ambaye unatumia majina mawili kwenye matatu yako yote yako hapo.
Yes. Yangu yote. Sure.
Otherwise uko vipi mheshimiwa?
Niko salama kabisa my brother. Yeah.
Nashukuru sana, mimi niko sawa. Nashukuru. I remember hosting you back then, kitambo, when you did what? When you supported me in one way or the other.
Yeah, sure. That is very true.
Yeah. You're one of the amazing guy mwenye mheshimiwa ambaye anafika vijana karibu sana. Mimi mwenyewe I can testify that kwamba wakati fulani au mwingine wewe uko pamoja nasi hasa sana sana sana.
Yeah.
Meanwhile, imekuwa vipi kwa yule ambaye hakujui, labda unatoka wapi mheshimiwa?
Okay, thank you. Kwa majina mimi naitwa Andrew Moindi Mochache. Kwetu ni Kiamabundu. Kiamabundu iko ndani ya Kisii Central Ward na Kisii Central Ward iko ndani ya Nyaribari Chache, Kisii County.
Aha.
Hapo kwetu mimi ni mtoto wa the late Mochache Otundo na mamangu pia anaitwa Jenny Nyaboke. And the larger family inaitwa Motundo family. Hapo Kiamabundu primary is between Kiamabundu primary and secondary. Hapo ndio home, hapo ndio kwetu.
Hapo ndio home.
Mimi ni mzaliwa wa huko, hapo ndio nime grow up na hapo ndio natafuta MCA.
Hapo ndio natafuta MCA.
Hapa Kisii Central.
Mheshimiwa, nataka kuangalia hapa.
Yes.
Mimi nilikujua wakati ambapo ulikuwa mwimbaji.
Yeah.
Mimi nilikujua ukiwa mwimbaji. That is my first time kule kukuona na kufahamu kwamba kuna mtu sura hii. Before hata useme hata tunaulizia MCA ama mheshimiwa pale. Mimi nilikuwa nakufahamu kama mwimbaji ambaye ulikuwa unaimba pale Etangi.
Yeah, sure.
So Etangi SDA Church is your church.
Yeah. Thank you, SDA Church is my church. Hapo ndo nashiriki. That was tunasema ni church ya nyumbani, but currently my membership iko Kisii Central Church.
Kisii Central. Bado wewe ni mwimbaji?
Kisii Central. Bado mimi ni mwimbaji.
Kwa hivyo uimbaji bado haijatoka.
Na huwa sasa hapo Kisii Central Church ninaimba kwa ile kwaya ambayo inaitwa Kisii Central Adventist Men Choir.
Adventist Men. Wanavaa, mtazamaji, nikwambia wanavaa makofia pale, mafimbo, wanaimba vizuri, masuti.
Hao. Tara. Yeah, wale wenye wanaimba tare nchira yo monene.
Eh?
Yes.
Ehe, that is amazing.
Well, yeah.
Mlienda hadi Citizen mkahojiwa pale. Ikipatikana wewe ndio ulikuwa mdogo, the youngest man.
I was the youngest. Yeah.
You are the youngest man in the choir.
Yeah.
Eh?
And the eldest was about 80 years.
About 80 years.
Hao ndio watu tuna associate nao.
First, what makes you to be in that choir?
I feel comfortable kuwa na watu wenye wako wamekomaa, watu wenye naweza pata advice kutoka kwao. Na vile nimesema mimi, ukiwa na wazee, hata Waswahili wanasema kwamba panapo wazee, exactly.
Aha, pale piki jam.
So that is why huwa mimi na spend time yangu na wazee kwa sababu ya kupata maneno mingi kutoka kwao, kupata wisdom kutoka kwao, na huwa tunashare sana na wao sana sana, tunaongeanga mambo mingi, huwa wanani advise vile naweza fanya hata hii uongozi wangu. Na ndio maana nasema hata nikiwa MCA mimi siendi kufanya yale yangu peke yangu. Lazima pia na mimi nijaribu kupata advice kutoka kwa watu wengine. Lazima nijaribu kusikiliza watu, nijue watu wanahitaji kufanyiwa nini, watu wanataka nini, so that hata nikifanya najua nafanya nini. So that is why mimi napenda sana kukaa na wazee, na kwa vile pia niliwaambia kwamba mimi mzazi wangu, baba mzazi hayupo.
Kukaa na wazee pale.
Baba mzazi aliweza kuaga. So ukiwa na hao wazee, ile advice ambayo ungepata kutoka kwa baba mzazi bado hawa wataifanya.
Au anakupea hiyo advice.
Wananipea hiyo advice.
Mheshimiwa, 2022 uliulizia MCA pale na ukawa number 2.
Yes. Yes.
Na watu wengi wanakutambua sana. Let me say watu wanatambua kazi yako, watu wanatambua kile ambacho unaweza kuwafanyia. Ama kile ambacho ulikuwa unawaahidi kwamba ungewafanyia. Maybe sasa hivi bado umejitoa kwa kweli kwamba upo na unawania kiti cha UMCA.
Yes.
I want you today to confirm, wewe uconfirm kwa wananchi ambao wanakutazama hapa wa Kisii Central Ward kwamba unasimama na kile ambacho unaenda kutufanyia ni kipi, ni gani labda.
Yeah. Yes. Okay. Okay. Asante sana my brother. Kwanza kabisa acha niseme kwamba nilikuwa kwa kinyang'anyiro 2022. Niliweza kung'ang'ana sana. Mimi kwangu mimi najua nilishinda, lakini nikafanyia ukarabati kidogo, nikawa namba 2.
Aha. Ukarabati kidogo, moja mbili. Aha.
Na by then mimi sisemi kwamba ni vibaya, lakini nasema labda ni wakati wa Mungu haukuwa umefika.
Aha.
Na niko na uhakika, ninaamini kwamba wakati wa Mungu sasa umefika. Mimi bado niko uwanjani, natafuta hii kiti ya MCA Kisii Central Ward. Na saa hii vile nimeona, vile nimeangalia ground, naona ground iko sawa kabisa. Naona watu wananisupport kabisa. Naona niko na supporters wengi kushinda even 2022. Na saa hii mimi kama kijana naelewa ile shida vijana wanapitia.
Aha.
Mimi kama mtu ambaye natoka kwa familia ya chini ambaye haijiwezi vizuri, naelewa ni nini wale watu ambao wanatoka familia kama hizo wanapitia.
Maybe mheshimiwa, ukisema unapitia maisha ya chini, life ya chini, nini ambacho ni experience gani ya maisha ambayo umewahi pitia wewe kama wakati ulikuwa una grow kama kijana mdogo pale? Ni maisha yapi? Unajua kuna watu ambao wanasema maisha ya chini, ila wanaweza jiuliza huko nje, mheshimiwa kweli anaelewa kuwa maskini ni nini?
Acha sasa niwaambie, unajua watu wengi hasa watu wa Kisii Central, kuna wale ambao walikuwa wanajua baba yangu, lakini wengi hawaoni kama mimi ndio mtoto wa huyo.
Aha. Aha.
Mochache alikuwa ni Mochache mmoja ambaye anajulikana, ambaye alikuwa mgonjwa na ugonjwa wa kiakili. Hapa town alikuwa anapatikana hapo town akisurura surura hapa mitaani. Na sisi nyumbani tumegrow kwa shida sana. Na hata nawaambia msiona hao watu ambao wako na ugonjwa wa kiakili, Muwape kama ni matunda uko nayo unampa, umpe ile mbaya. Jua huyo mtu sometimes anafikishia watoto wake.
Aha.
Ile vitu mlikuwa ama zile vitu anaokota ndio alikuwa analeta nyumbani na sisi tulikuwa tunatumia hizo kama chakula.
Walai.
Mtu anaokota matunda zile mbaya za anatoa kwa mtaro analeta na sisi tunakula. Mimi
Alikuwa anafanyaje? Anaokota na waletea.
si ndio? Unajua babangu mimi ni wa 10.
Wewe ni wangapi kwa familia yenu? Ah.
Kwetu mimi ni wa 10. Hivyo jua kulikuwa na wakubwa, na baba alianza kuwa mgonjwa wakati mtoto, yani my elder brother akiwa class 8. So ilikuwa challenge sana.
Wewe ndio last born.
I'm not the last born, kuna mwenye ananifuata.
Kwani kwenu mheshimiwa mlikuwa wangapi?
Kwetu tuko 11 na tuko 11 ya. Hiyo ni uzazi. Babangu alikuwa anajituma sana, alikuwa anajituma.
Mwanamke alikuwa na nyumba moja ama mama ni mmoja?
Lakini na pia alikuwa anajituma. Ni nyumba moja, mama ni mmoja, baba ni mmoja, na alikuwa na watoto 11. Hiyo si nini, si jambo si jambo geni, juu watu kuna wenye wako na watoto hadi 13.
Si jambo geni sana, si jambo serious sana. Let me take you back kidogo tu, kidogo tu mheshimiwa, nikurudishe pale nyuma kidogo. Watu 10.
Yes.
Mlikuwa mnakaa wote kwa nyumba 11.
11 si 10, 11 yeah.
Aha.
Ukiongeza baba na mama tulikuwa 13 na lakini baba alikuwa amejituma sana, alikuwa amejituma, alikuwa mfanyabiashara hapa Kisii Town, lakini akaanza kuwa mgonjwa, na by then akiwa mgonjwa, mi nilikuwa around 5 years na the last born alikuwa around 3 years. So hapo ndio alianza kuwa mgonjwa, but by then before akuwe mgonjwa, vile mimi nasikia juu 5 years bado nilikuwa mdogo, tunaambiwa kwamba alikuwa anajinini vizuri, alikuwa amejipanga vizuri, hata alikuwa ameendelea endelea kidogo, hata shamba yenye alikuwa amenunua, hiyo shamba ndio ilitusaidia kutulea. Juu tuliingia shambani, mimi nilianza kulima nikiwa around 6 years, 7 years hapo.
Babako aliaga ukiwa na miaka ngapi?
6 7. Sasa baba ameaga juzi, yeye hajaaga kitambo, aliaga juzi 20, ilikuwa 2021.
Aha. 2021.
Na hata kwanza mazishi ya baba ndio ilifanya na mimi nisimame hii kiti ya MCA.
Okay. Kiti ya MCA pale 2021, eh?
The reason why, unajua na what happened, eh? Unajua kuna hii mtindo ambayo unakuanga kwa matanga. Unaambiwa ati wewe simama, watu wenye walikuja kwa sababu ya huyu wasimame. Niliposimama watu walikuja wengi hadi hata mimi nikashangaa, nikajiuliza kumbe niko na watu wengi hivi. Kumbe kuna watu wako nyuma yangu wengi hivi.
So ukaona kwamba mimi ni kiongozi.
Kasema bana, naweza hii kitu. Naweza hii kitu.
Kwanza kabisa pole kwa kumpoteza babako.
So thank you. So
Manake babako angetaka pia aone wewe ukisimama kama kiongozi.
yeah, ndio maana nimeelezea, nimesema kwamba mimi ni mtoto ambaye nimelelewa. Mimi nimekuwa kama chokora. Unaona chokora, zile vitu wanaokota ndio baba pia alikuwa anaokota analeta. Na sisi nyumbani tulikuwa tunatumia juu baba akija, si hatumuoni kama wazimu, sisi hatumuoni kama ni mgonjwa kiakili.
What happened daddy akawa mgonjwa? Kuna hiyo story ulikuwa unaniletea.
Hiyo naye siwezi jua na siwezi elezea. By then alianza kudevelop tu akawa hivyo, walijaribu kumchukua mahospitali na by then he was alikuwa mtu mkubwa, alikuwa amejiweza kibiashara, alikuwa ameendelea sana, watu wanamjua, watu wanamjua.
Yaani alianza tu kudevelop tu akawa hivyo. Okay. Kwa hivyo ni mtu alikuwa biashara zake, mtu na biashara zake.
Alikuwa na duka hapa Mwembe, ukienda hapo Mwembe Black House hapo, alikuwa na duka kubwa hapo, alikuwa anajulikana. By then yeye ndiye wa kwanza kuwa na duka hapo Mwembe, yeye ndiye alianzisha kuwa na duka hapo Mwembe.
Okay. Okay.
Na hapa town pia alikuwa na hapo market, alikuwa na biashara hapo. Nyumbani hapo Kiamabundu alikuwa na biashara hapo. So alikuwa ni mtu mwenye alikuwa amejipanga lakini
Mtu alikuwa well connected na biashara zake pale, na kwa hivyo akawa tu ameanza tu.
So alianza tu pole pole.
Kwa hivyo wewe ukigrow mheshimiwa, tuseme tu wewe umegrow tu ukiona babako akiwa tu katika hiyo hali yake ama vipi?
Yes, sisi ni wale watoto wenye ile elimu ya Kibaki. Ile elimu ya Kibaki ilisaidia sana. Mimi nasema ile elimu ya Kibaki ilitusaidia sana kwa sababu hata kwenda shule, mimi nimeenda Kiamabundu Primary, hapo ndio nilikuwa nasoma. By then tulikuwa tunafukuzwa. By the way, nakumbuka class 4. Nikiwa class 4 nilisoma the whole year bila kuwa na kitabu. Na kitabu, na by the way hizo vitabu zilipotea. Unaona hii time yenye mnafukuzwa kwenda nyumbani, mnafukuzwa, ukirudi uliacha vitabu hapo unapata hakuna kitabu.
We?
So vitabu zangu zilipotea. But I thank God hakuna siku niliwahi anguka na hakuna siku nilikosa top 10.
Top 10 pale Kiamabundu.
Hata kama sikuwa
Tukienda tukonfirm sasa kwa vitabu tutaona record ipo.
mpaka yeah, tutaangalia hey, iko. Na what happened, eh? Hapo nini kama hapo primary Primary sasa ilikuwa shida. Unajua kuna sometimes watu wanakuja labda wanafukuzwa. Wewe wale wenye wako na nini wamelipa mabalances wanafukuzwa. Labda sometimes wewe unaachwa juu wanadhani hakuna mtu mwenye hajalipa hata shilingi moja. So the time walikuja kurealize sasa, ilikuwa mwalimu akija hivi, mimi ndio wa kwanza anaambia kwamba Mochache, get out.
Get out.
So kama class 4 nilisoma, sikuwa na kitabu, lakini Mungu akanisaidia nikapita kwenda class 5. So nilipofika class 5, Kibaki akaleta elimu ya bure.
Walai.
So hiyo ikatusaidia kuendelea tena nikifika high school. Nilipofika nilikuwa hadi head boy hapo nini hapo Kiamabundu. Niliwekwa head boy.
Pale primary.
So hiyo head boy ilini affect kidogo. Sikupita sana, nilipata around 260.
260. Si mbaya pia kutoka kwa public.
Lakini no, mimi nilikuwa na determination, nikasema no, lazima nirudie. Nikaenda Nyaura Primary nikarudia tena. Hapo sasa ndio nilipita vizuri. Nilikuwa na around 252, yani 352 marks. Tulikuwa vijana wawili peke yao ambao walifika 300 and above, na nikaitwa yani 300 and above.
Walikuwa ngapi? 200 and above. 300 and above.
Tulikuwa watoto wawili peke yake. So mimi na huyo mwingine nikaitwa Kisii School, lakini sikupata pesa ya kwenda nini Kisii School. Nikaenda Nyaura Secondary. Nyaura Secondary niling'ang'ana tena hapo, nikawekwa head boy, nikawa vice head boy nikiwa form 3. So kuna strike ambayo tulifanya na ambayo mimi niliongoza wanafunzi juu hapo kuna vile walikuwa wametukosea kidogo, tukasema hapana.
Pale Acha kwanza mheshimiwa, uko pale day school lakini pia mna organize nini?
Najua ni ile time yenye mnakula githeri peke yake. So tulikuwa tunataka tubadilishiwe chakula. So na already fee ilikuwa imeongezwa kidogo ya kuongeza hiyo nini ya kubadilishiwa chakula. Lakini sasa ikawa mwaka umepita kabla hatujaongezewa nini, hatujabadilishiwa chakula, lakini fee imefanya nini, imeongezwa. Mimi kama vice head boy nikaita wanafunzi wote. Kwanza nilipata wao wenyewe walikuwa wanataka kuorganize strike, lakini nikawaambia sasa I'll advise you on how to do it. Tukaifanya, hakuna kitu tuliharibu hata kimoja. Hata kimoja tu kuharibu.
Mlikuwa zile za haki yetu, haki yetu.
So lakini nikaona hawa walimu watanichukia. Nikatoka hapo nikaenda Kiamabundu High School.
Pale karibu na nyumbani sasa.
So nilipoenda Kiamabundu High School, hapo kufika hapo nikapata wananielewa vizuri, wanajua ni nini nimefanya kutoka Nyaura High School. So nikasema hapa
Sasa uko head boy tena ukatoka kuwa head boy ukaenda the other school.
nikaenda the other school. So na hiyo shule yenye nilienda Kiamabundu High School pia nikapewa head boy hapo tena.
Ala?
Nikakuwa head boy.
Ukawa kiongozi.
So hata time yenye tulikuwa tunakutana tukiwa kwa mchezo, huwa tulikuwa tunakutana. So wanafunzi wa Nyaura Secondary walikuwa wananiita head boy. So hawa Kiamabundu wananiuliza, kwani hawa walijuaje lini?
Wanashangaa.
Yani walijua lini kwamba wewe umepewa head boy?
Ai, mheshimiwa, kwani unajua mimi naona
Kumbe head boy yenye wananiita ni ya kwao, si ya.
Yaani wewe uliresign kuwa head boy kwa hii shule ukatoka, ukaenda shule nyingine bado ukapewa uongozi.
Yeah. Nikapewa uongozi. So nilipokuja hapa Kisii, yani nilipomaliza form 4 nika join hapo Kisii National Polytechnic. Pia hapo nikiwa first year nikawa Minister for Health and Sanitation. So after nini kuwa Minister wa Health and Sanitation, nikiwa second year nikakuwa president wa wanafunzi hapo Kisii National Polytechnic.
President wa wanafunzi.
So ndio nilikuja kurealize kumbe niko na uongozi ndani yangu.
Uongozi ndani yako.
Hapa Kisii National Polytechnic nilifanya course yenye inaitwa Public Administration, not, ilikuwa inaitwa Medical Lab. So nilipomaliza nikasema juu nimeona niko na uongozi ndani yangu, acha niende Kisii University. Kisii University nikaenda nikafanya degree in Public Administration and Political Science. So hapo na hapo pia nilikuwa kiongozi Kisii, nilikuwa kiongozi hapo Kisii University.
Okay. Hapo pia ulikuwa kiongozi Kisii University. Alright.
So nikamaliza nikakuja hapa nje, tumeng'ang'ana na hata
So kiongozi kumaanisha kwamba nikikuuliza tu wewe, wakati ambapo watu walikuwa nakuchagua kama kiongozi, unajua ukienda pale college, university unachaguliwa, si ndio?
Yeah.
Lakini huko kwingine mwalimu maybe anakuappoint ama walimu wanakuappoint kwamba you be the president, you be the head boy. Nini ambacho unaona kilikuwa ndani yako, ulikuwa unakiona ndani yako chenye hawakuwa wanaona kwa wanafunzi wengine labda?
Unajua sasa sijui vile huwa walimu wanaangalia, kwa sababu nimesema nikiwa Kiamabundu Primary nilikuwa head boy. Nikaenda Nyaura Primary bado kurudia class 8 tena nikawekwa head boy, nikawa head boy. Nikaenda Nyaura Secondary, nilipokuwa form 1 nikakuwa class rep. Hiyo ni wanafunzi walituchagua kama class rep. Sasa nikachaguliwa na shule kuwa boys captain. Tena nikafanya kidogo, wakanitoa hapo, wakaniweka nikawa kitchen prefect. Tena kidogo sasa wakasema tumeleta system ya wanafunzi kupigia mtu kura. So nikiwa hiyo that was maybe nikiwa yani by then nilikuwa form 2. So wakasema hiyo ni system ya kupigiwa kura. So nilipopigiwa kura nikaulizia vice head boy. Wanafunzi wakanipigia na hiyo time nakumbuka kwa wanafunzi wote shule mzima wale ambao walikuwa wanaulizia, mimi ndio nilipata votes mingi zaidi.
Mingi kabisa.
Mpaka wakasema huyu anatoshea kwa nini head boy, lakini because of the classes, the forms hizo vile walikuwa na nini, wakasema sasa wewe utakuwa tu vice head boy. Then ndio watoto walikuwa wananisikiza vizuri.
Right.
Then tukaenda Kemabundo High School, yani nilipo transfer kwenda Kemabundo High School, hiyo sasa ni walimu ndio walinichagua, si wanafunzi.
Wakakuchagua.
Walimu wakanichagua. So that means kuna kitu walikuwa wanaona.
Kuna kitu walikuwa wanaona.
Lakini nilipofika college nilicontest. Kwa college nao nilicontest. Hiyo the first time nilicontest, second time nikacontest. So na kuwa president nilikuwa three, yani two times. Nikiwa second year nikawa the president wa wanafunzi.
Second year?
Nikaenda attachment, kurudi sasa nikiwa third year tena nikachaguliwa tena kuwa the president.
Kama president.
So mimi nilikuwa twice hapo Kisii National Polytechnic.
Siri ni gani?
Sasa ni hiyo ni kama ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Haujui?
So na hapa nje pia unajua ulikuwa yani umesema ulikuwa unanijua kama kiongozi wa nini?
Sure.
Wa makwaya. Sasa na kikanisa sasa mimi nilichaguliwa kuwa mwalimu wa watoto nikiwa 14 years. Around 12 year, 14 years, yeah, 14 years mimi nilichaguliwa Menyingwa SDA Church, nilichaguliwa kama kiongozi wa watoto. Kidogo wakanisongesha nikawa kiongozi wa Pathfinders. So nilipohama kutoka Menyingwa SDA Church nikaenda Etangi, juu Etangi ndio iko karibu na nyumbani zaidi, nilichaguliwa kuwa kiongozi wa vijana.
Vijana. Kwa hivyo wakati ambapo wakati hapo hao vijana walikuwa na trend, nyimbo zao zina trend, ulikuwa kiongozi.
So hapo vijana, hapo ndio ulikuwa unanijua nikiimba Etangi. Yeah, mimi ndio nilikuwa kiongozi.
Hello.
Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa Etangi Center Youth.
Ehe. Kwa hivyo ukawainua.
Then
By the way, now speaking of Etangi Youth, because uliwainua hadi wakajulikana.
yeah, sure. Lakini ni uwezo wa Mungu, tunasema kupitia kwa uwezo wa Mungu.
No, una uongozi ndani yako.
Asante, asante. So by then actually Etangi ilikuwa international choir.
Ehe. Aha.
So then nikakuja nikawa na biashara hapa town. So nikaona most of the time sifikie Etangi kwenda nini trainings na nini, nikaanza kwenda Kisii Central.
Kisii Central.
Na Kisii Central hapo nikachaguliwa kwa secretary wa Adventist Men. Nikasema kama nimekuwa Adventist Men na and this is the only choir ambayo naweza imba, nikasema acha tuanze kwaya. Hata hawa wazee walikuwa wanajiuliza, bana, unaweza anza kwaya? Sisi kama wazee tunaweza imba aje? Nikamwambia tunaweza, tunaweza, tunaweza imba. Let's try. Na unajua tulianza kwaya kama mchezo. Saa hii kwaya yenye tunasema is an international choir.
Iko international. International. Hakuna kwaya ya wanaume ambayo inaimba kama hiyo.
Yeah.
By the way, hakuna hata ni wakati mlikuwa mnafanya ile interview na Citizen TV, that is Kupamba, ilikuwa Kupamba Merauka asubuhi.
Citizen, yeah. Rauka, rauka, yeah.
Aliuliza, sijawahi ona kwaya ya wanaume.
Yeah, of course. Eh. Ni hata sisi tulimotivate kwaya mingi sana hapa za Adventist Men. Saa hii ukienda kuna Adventist Men choirs mingi out of that choir.
Sure. Aha.
So hivyo other than hii uongozi wa shule pia hapa in the community, kanisani nimefanya fanya.
Kwa kanisani pale community, you are doing amazing. Right.
So tukija kwa hii, in fact I contested nikiwa third year hapa Kisii University. So hiyo 2022 was a third year nikicontest.
Oh, for the Aha.
Mimi sikuwa na pesa. Hii nini MCA,
Hii yenye ilipita ya MCA.
So, hiyo 2022 bado nilikuwa student hapa Kisii University. Sikuwa na pesa, but the tactics ambazo tulitumia ndio zilitufanya tukajulikana zaidi.
Mkajulikana zaidi.
Kama sasa uliona nikifanya campaign, Door to door. Pia nilifanya kampeni nikitumia pikipiki, nilikuwa nimeweka pikipiki nini.
Muziki pale.
Lakini sasa kitu ilinichekesha na hiyo pikipiki, nilikuwa nimepiki sana kwa hii town, juu kila mtu alikuwa anasema yule kijana wa pikipiki. Lakini sasa ubaya, pikipiki haikuwa yangu, pikipiki ilikuwa ya jamaa fulani.
What?
Na wakati sasa the MCA mwenye alichukua sasa, wakati alirealize kwamba hii pikipiki imeniuza sana, alienda akanunua hiyo pikipiki.
Ala.
Akanunua huyo kijana. Na imagine what happened there. Ilikuwa around saa 7 hivi. Tumekula lunch na huyo kijana, nimempea, nimemwambia sasa we pita hiyo side ya chini, acha nipite hii ya juu nikiendelea kuongea ongea na watu, kitambo fika hapa ndio tuende the other side. So kitambo amalize kurotate, akija nikapata ametoa picha zangu ameweka saa mwenyenye.
We?
Kumuuliza what is happening, ati hapana, unajua sasa hii ni biashara, huyu jamaa amelipa vizuri. Kamuuliza sasa amelipa na vitu ni zangu, mimi ndio nimeweka hizi nini, ati unajua pikipiki ni yangu, wewe vitu zako.
Mimi ndio najua vile nafanya.
Akatoka bana akaniacha hivyo.
Na hivyo ndivyo alikukandamiza.
So alinikandamiza, akachukua hiyo nini pikipiki. So nikasema wacha tu ning'ang'ane. Kuna jamaa ambaye anaitwa Mesha Kioge, rafiki yangu sana. Alipoona hivyo akasema acha ni assist huyu jamaa juu nilikuwa nimejitolea. Akaenda akanunua speaker zake peke yake. Akaniambia wewe tafuta pikipiki, wacha nitafute nini. Nikaenda nikatafuta ka pikipiki hivi ka second hand. Na huyo akanisaidia nini speakers, tena tukaweka tukaendelea. Lakini watu walikuwa wamezoea ile pikipiki ya kwanza.
Ile ni ya kwanza.
So vile watu walikuwa wamejua pikipiki, yule kijana wa pikipiki, so wakaendelea kuangalia majina yenye yako kwa huyo, wakadhani huyo ndiye alikuwa from the beginning.
Pikipiki ni ya Mochache.
So that is how walinikandamiza kidogo, na during the campaigns pia niling'ang'ana. Na unajua hii sasa hii Kisii Central Ward iko na nini? Tuko na rural and urban, ama tuko na ushago na tuko na town.
Ushago na town pale.
So wale watu wa ushago walinipigia karibu wote, juu wao wananijua, wananielewa vizuri. Lakini hapa town unajua is a cosmopolitan town. Hii town mostly kuna factors ambazo wanaangalia wakipiga kura. Ya kwanza, chama yenye huko. By then 2022, by 2022 nilikuwa kwa chama ya KANU. Chama ya KANU hakuna mwenye alikuwa anaisupport hapa town. Na unajua hiyo chama ni ya kitambo sana. Na hata Gideon Moi hakwenda kushughulika, hakutusaidia anything. Hakuja Kisii hata siku moja, hata siku moja hakuwahi kanyaga hapa.
Hata siku moja, by the way.
So tukawa kama it's like ni kama nilikuwa independent. So nikang'ang'ana nayo, mwingine ako hapa na ODM, mwingine ako hapa na UDA, mwingine ako hapa na hizo machama kubwa kubwa, mimi nang'ang'ana na KANU.
ODM. So hizo ni vitu fulani ambazo zilifanya pia haukuweza kuchukua kura kama mheshimiwa.
Lakini zilifanya sikuweza kuchukua ya.
Naomba
Na among the challenges kuna ile yenye sitaki kutaja juu huwa inanikumbusha mbali, sitaki kuitaja sana.
ya najua. Najua mheshimiwa. Najua.
So out of those challenges ndio zikanifanya nikawa namba 2, lakini hata kama hivyo, out of 16 polling centers nilitangulia kwa polling center 11. Imagine out of 16 nilitangulia 60, yani 11 polling centers. Na huyu alinishinda na kura kidogo sana, 8 votes, kura 8.
Kidogo sana. 8 votes wala.
So by then, lakini nikasema ilikuwa niende tena, ilikuwa niende kotini, lakini nikaangalia nikasema kotini lazima niwe na pesa yenye naenda kuwekea kesi. Nikasema badala ya kung'ang'ana na hiyo, acha tu nijue kwamba haikuwa wakati wa Mungu, ngoja wakati wa Mungu. Na ndio maana naona this time huu ndio wakati wa Mungu sasa.
Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu. Naomba mheshimiwa ushikilie pale. Tuweze kuleta habari ya Royal Boma Hotel, sehemu ambayo ni nzuri. Ukipita hapa kwa barabara naelekea pale maeneo ya Keroka, that's where you find it. Tupate habari. Upo katika eneo la Kisii ama wewe ni mgeni katika mji huu wa Kisii, na kufahamisha na kupa habari njema ya hoteli ya Royal Boma Hotel. Ukiwa unahitaji sehemu nzuri ya kutulia, ukiwa unahitaji sehemu nzuri ya kuliwaza, Royal Boma Hotel, feel like home.
Royal Boma Hotel Kisii is known for offering high quality services, making it popular choice for both business and leisure travelers. It features various amenities such as comfortable rooms, conference facilities, restaurant and leisure options. Offers a perfect blend of comfort, convenience and quality services. Inapatikana katika maeneo ya Kisii, barabara kuu ya Kisii Keroka. Njoo hapa uweze kuenjoy katika mandhari mazuri mbalimbali na sehemu ambayo wewe uipendayo. Call this number for more information. Reach out to us for reservations, event bookings, or general inquiries. Our dedicated team is ready to make your stay exceptional with warm, personalized services. Let Royal Boma Hotel Kisii be the highlight of your travel experience. Contact us today via 0723 834676. Royal Boma Hotel Kisii, feel like home. Now, ladies and gentlemen, we are back here. Naendelea kuzungumza na mheshimiwa hapa. Kama unapata na unamuelewa sana mheshimiwa huyu, andika hapo kwenye comment section, tuambie kwamba what he has done to you na kile ambacho unaona kwamba akiwa kiongozi anaweza akafanya. Tuandikie hapo kwenye comment section na kwa kweli itamfikia kabisa kabisa.
Yeah.
Mheshimiwa, now that kila kitu things are working out, na sasa hivi mambo yamechange for 5 years now, we are looking for 2027.
Yeah.
Na sasa hivi tuna Matiang'i, kuna something zinaendelea pale, one term.
Ama kabla hapo, Ama kabla hapo, wakati maybe yani the time tulimaliza kura, mimi sikuenda kulala, by the way, sikuenda kulala.
Yep. Ukwenda kulala.
Nimekuwa nikiattend matanga yote ambayo inakuwa Kisii Central Ward.
Sure.
Nimekuwa nikifanya fanya vitu kama juzi umesikia nimejengea mtu nyumba.
Niliona pale mtandaoni.
Nilijenga pale Gekomu, nikajenga Masongo na nimefanya fanya tu vitu. So sikuenda kutoka kwa watu, mimi bado niko pale kwa watu.
Bado uko kwa watu. Sure.
Yeah, hiyo ndio inanipa moyo na inanipa motisha kwamba this time niko na upper hand.
Kwamba you have to, you have to.
Sasa
So tuna one term, two term. Tuna Matiang'i pale sasa hivi things have changed. Wakati umeniambia kwamba ulikuwa mambo na KANU nini na kukaenda hivi na hivi na hivi. Maybe do you think through this one term, two term nini na Matiang'i, through that, are you going to make it now?
Oh, yeah. Of course, unajua kitu tunasema ni kwamba wakati wa Mungu ukifika hakuna mwenye atakayezuia. Na kwa hii two term na one term, mimi niko mlengo wa one term.
Na one term. Huko mlengo wa one term.
Niko mlengo wa one term. Mimi ni yule ambaye na believe kwamba yale mambo ambayo tuliahidiwa na government ambayo iko sahihi hayajatimika.
Hayajatimika.
Hayajatimika. Mimi ni mmoja wao.
Wewe ni mmoja wa hao.
Na mimi ni mmoja wa wale ambao najua kwamba iwapo Matiang'i atakuwa the president of the
Republic of Kenya.
Tutapata change. Yeye is the only man ambaye atafix hii country. According to zile kazi ambazo amefanya kutoka hapa nyuma, anaonekana kuwa the only man ambaye atafix hii country.
Mr. Mheshimiwa, kuna wakati ambapo wakati wa maGen Z walikuwa wameshika sana wakisema one term, the sixth Matiang'i. Sasa hivi naona kwamba imereduce sana. Imereduce sana sana.
Sana.
Sijui asimilia yangu mimi nikifanya pale mtandaoni pale naona kama imeshuka sana. Je, mambo hayo ni ukweli ama ni venye wametulia sasa ku work out on that?
Mimi acha niseme hawa vijana hawajatulia. Unajua 2024 Tuliweza kupoteza vijana wengi sana. Wale wakati kulikuwa na maandamano, ile finance bill. Hiyo finance bill hata kama walikuwa wanaikataa, finally ilipita. Na kitu vijana walikuwa wananililia ni uchumi ambao ulikuwa umeharibika sana, uchumi ulikuwa umeharibika sana. Na saa hii ndio umeharibika hata zaidi. Vijana kitu walikuwa wanalililia ni kazi, na ambayo saa hii ndio kazi imekosa zaidi. Vijana kitu walikuwa wanalilia ni yani wameachwa nyuma. Wakati decisions, major decisions zinafanywa kwa hii country, hawahusishwi. Na saa hii ndio inaendelea zaidi.
Inaendelea zaidi.
The reason why vijana wamenyamaza ni kwa sababu waligundua kwamba ili kuleta change, ili kubadilisha, is not a must to fight, is not a must tutoe hii serikali kwa nguvu. Juu hata ile time tungeitoa, labda ni jeshi ingesimamia, Inge take over.
Inge take over.
So tukaona kwamba kama vijana wakaona kwamba the best way ya kufanya hii maneno ni kutumia what is called constitutional, they do their constitutional right, ili at least walete hiyo mabadiliko. Na the constitutional right hapa ni hii mambo ya nini, Voting, kuchukua card.
Kuchukua kadi.
Ukiwa na card, that is the best, ni kiboko ambaye inatosha kumtoa yule ambaye ako kwa nini. So ndio maana tulisema tulileta hii maneno ya Niko Card. Na wakati ulikuwa unaangalia zile hashtag zilikuwa mbili. Kulikuwa na hashtag ya Niko Card na kulikuwa na hashtag ya Tuko Card.
Tuko Card.
Niko Card, Tuko Card.
Tuko Card.
Kulikuwa na tofauti ya hizo mbili. Na tofauti ya kwanza ni kwamba mimi kama mimi nielewe umuhimu wa Niko Card. Nielewe umuhimu wa kushika card. Nielewe umuhimu wa kuwa na hii card. Na nikiwa na card, sasa Tuko Card, nihakikishe kwamba wewe kama rafiki yangu Pia uko card.
uko kadi.
Pia umeelewa ni nini umuhimu wa kushika card.
Umuhimu wa kadi.
Wale vijana ambao tulianzisha hiyo maneno ya Niko Card, tulielewa kwamba sisi tushaelewa ni nini maana ya Niko Card. Si tukijua peke yetu hatutakuwa tumefaidika, tutahakikisha kwamba vijana wengine pia wamejua.
Kwa hivyo nasema ground mambo yako sawa.
Mambo yako sawa. Hata ukiangalia registration vile watu walishika kura, watu walishika na bado wanaendelea kushika. Tunajua kuna wale IDs zao zimedelay, lakini tunaendelea kufuatilia watashika. So kumaanisha walijua the best na hata nikwambia hawajanyamaza. Hata ukiangalia what is happening in our schools today, ukiona what is happening, wewe jua kwamba Kenya
But why? Mheshimiwa, why is it all of this it is happening? Weekend hii unaona vile shule zimefungwa, mheshimiwa. Is it the government or si kazi ya wanafunzi tu?
Sitaki kuingililia sana, lakini jua kwamba mambo si mazuri. Ukiona vijana wameshindwa kuwa control, wewe jua kitu yenye iko na watu wanafaa kuelewa ni kwamba hii country, the highest percentage of the Kenyan population ni youths, young people, the people below 35 years ndio wako the majority. Na hao watu, these are the most frustrated people. Ndio wale watu wenye wako kwa zile, yani tunasema kuna wale ambao wanawekwa, ukiweka the special groups, special groups ni akina mama na vijana. Na hao ndio wengi.
Ndio wengi.
Na wamerealize kwamba wanawekwa kama the special people, yani wale wenye wanafaa kusaidiwa, na wamerealize wao ndio wanafaa kusaidia. So that is why they have realized kwamba wakikuja pamoja, even the president, even the MP, even the MCA, wao watachukua hizi viti zote. So ndio nasema hawajanyamaza, ni vile wanaendelea kupiga hesabu hesabu. Wamerealize kwamba tukienda kupigana pale nje ni sisi tunaumia, watu wetu tunakufa.
Tunakufa.
Like ukiangalia wale vijana ambao tulipoteza 2024, 2023, wale vijana ambao tulipoteza ni wengi sana.
Zaidi ya sure.
Na ukiangalia wale vijana huwezi warudisha, wao wamekufa, wameacha hiyo gap. So ndio tunasema this time wamejipanga na kazi.
But mheshimiwa, there's this thing of goonism. Niko na mambo mengi ila muda ndio utatupa kisogo, lakini nitakuita tena ili kwamba tuzungumze. This thing of goonisms, magoons, eh? Mostly the government are using goons. Vile nasikia Kwamba the government, those who are in power, they are using their power to wanakandamiza hawa ambao wako hapa chini labda. Maybe what can you say about that? Is it there? Ama hawa viongozi wengine wanaongezea mambo? Juzi tumesikia MCA fulani pale ambaye alipigwa vile walivyokuwa kwa wanasema eti mambo ya one term. I don't know. Are you seeing that this thing is affecting this team term one ama namna gani?
It is really affecting and it is something that is so much disturbing wakati unaona mtu anapigwa mchana, na huyu mtu ambaye anapigwa ni MCA mwenye anasimamia ward mzima, anapigwa mchana. Unajiuliza, hii Kisii kuna security ya kutosha kama mtu anapigwa mchana? Na huyu mwenye amempiga
But pia mimi nauliza, how are you sure that alipigwa? Sababu anaweza kuwa alipigwa kwa mambo mengine akawekelea kiongozi fulani amempiga.
Hapana, hapana. Sasa sisi tuko hapa Kisii.
Do you think that hizi vitu zinafanyika mchana? Manake mheshimiwa alipigwa mchana kweupe.
Unajua hii ambayo tunaongea si ndoto, si story, ni kitu yenye iko real. Huyu jamaa, huyu MCA alikuwa anatengeneza nini gari lake pale Hema Hospital, karibu na Hema Hospital hapo kwa garage. Na ni mchana juu watu walikuwa wanaona, tuko na mawitnesses ambao waliona vile anapigwa. Mtu ambaye anampiga si mwenye alikuwa anamtengenezea gari. Ingekuwa ni mtu mwenye anamtengenezea gari, tungesema labda walishindwa kuelewana kwa malipo. Hawa ni watu wamekuja wamempata anatengeneza gari lake, wanaanza kumtandika na mambo wanasema ni juu ya siasa. Wao wenyewe walipokuwa wanaongea wanamuuliza, "Mbona unatukana mtu fulani?" Si unaona? So that means hii ilikuwa ni mambo ya siasa, haikuwa ati ni labda ni mtu walikuwa wamekosana na yeye, ilikuwa ni kisiasa. Na watu walikuwa hii Kisii town, kuna siku utatembea mchana usipate watu.
Watu wapo wengi.
Kuna kona ambayo utasimama na Watu walishuhudia, na ni vile watu waliogopa juu hao watu walikuwa wamejihami.
Kwa hivyo watu walishuhudia.
Unaona kama ule jamaa ameumia vibaya sana, kama ulikuwa unamuona, mimi nilienda huko personally, nilienda nikamuona, na anajua yeye mwenyewe, anajua aliwaona hao watu na anawajua. Yeye mwenyewe ndiye alipeana hata nini the list ambayo mliona ikicirculate, yeye mwenyewe ndiye alijua, ni watu anajua. Ukumbuke huyu mtu ambaye anapigwa si mtu mwenye ametoka kwa hii serikali ya kaunti kitambo, ni mtu mwenye amekuwa huko, ni mtu mwenye anaielewa vizuri, ni mtu mwenye anakujua wewe unaitwa MC Wessy, anakujua vizuri sana.
Wessy.
Sasa leo juu ametoka, umekuja kumwattack, unaniambia huyo ni mtu mwenye ajui? Si ni mtu mwenye anakujua? So ndio tunauliza hivi, hapo ni Kisii Town. Kisii Town ndio tunaelewa kuna security hapo, ndio kuna police station karibu mbili hapo. Tuko na Nyanchwa Police Station ambayo iko karibu hapo, tuko na Kisii Central Police Station ambayo iko hapo, tuko na chiefs camps ambazo ziko hapo. Hapo ndio place yenye county commissioner anakaa. Na county commissioner karibu wawili, juu wa Nyanchwa wako na huyu wa Kisii Central wako hapo. So ukiangalia hayo yote una realize there was something ambayo ilikuwa inaendelea, na ndio tunaomba serikali yetu hivi. Sisi tumezaliwa hapa Kisii, tumelelewa hapa Kisii. Hakuna mtu ambaye atakuja kutuuzia uoga. Hapa ni kwetu, na niseme vizuri, hapa ni kwetu. Sisi ni vijana ambao tumezaliwa hapa, na kama kuna mtoto wa mtu anataka kutumika kama goon, ajue goon si kitu yenye inazaliwa ikiwa goon. Hata sisi tunaweza kuwa magoon. Goon hakuna training ambaye ameenda ya ugoon. Kenya hii hakuna training, hakuna shule ya ugoon. Ni mtu tu ndiye anaamua wacha nifanye hivi. Wajue hata sisi kama ni nguvu, hata sisi tuko na hizo nguvu. Na nawaambia ni kwamba hakuna mtu ambaye ako na nguvu kushinda umma. Umma ikiamua, the public ikiamua, itafanya jambo mbaya zaidi.
Jambo mbaya zaidi.
And I'm warning, I'm telling the government. I'm talking to the OCPD. I'm talking to the OCS. I'm talking to the county commissioner. Iwapo jambo halitafanyika ama iwapo hawatachukua hatua, wajue sisi wananchi tunaangalia sana, tunaangalia sana na hatuendi kuacha hilo jambo hivyo hivyo tu.
Wafanye jambo.
Wafanye jambo.
Wafanye jambo.
Wafanye jambo.
Wale watu washikwe juu hii ni kitu yenye imefanyika mchana. So kama mtu mwenye amepigana mchana na amepigana watu wengi wakimuona, witnesses are there, na watuambie kwamba serikali imeshindwa kushika hao watu, then tunaona kwamba hatuna security. So at this era hatuwezi ongelelea mambo ya insecurity. Hapo pia penye wanampigia kulikuwa na CCTV hapo ya Emma Hospital. Hiyo CCTV already the footage imeshatolewa.
Are there?
County Commissioner anajua, hata anajua watu wenye walivamia huyo nani. So ndio tunasema wafanye jambo, na wasipofanya jambo, sisi kama wananchi tukiamua wao wenyewe wataanza kulia kuna shida hapo, Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya.
So tumesema kila mtu ako na uhuru wa kuongea.
Alright.
That is the constitutional right. Kwamba there is freedom of speech. Mtu akiongea vibaya, ukiona kama kuna kitu ameongea kibaya, muite ama mchukue polisi, mchukue kwa chief. Lakini si ukuje kumvamia.
Kuna njia.
Kama mimi ukuje kunivamia, mimi nitadili na wewe kwa sababu mimi najua wewe kama umekuja kudili na mimi, hujakuja kudili na mimi kama kisheria, yani hujakuja kisheria, na mimi huta expect nianze kucheka na wewe.
Mheshimiwa, there are those who are looking onto you and they are saying that wewe ni kiongozi wao. Yani tayari washajua wewe ni kiongozi wao. Maybe what are you going to do once you be the MC of Kisii Central Ward ambao bado sasa hivi haijafanyika?
My brother, kama kuna ward ambayo imerudi nyuma ni hii ya Kisii Central Ward. Sasa hii tuanze na mabarabara. Barabara za huku hazipitiki kabisa. Anza hapa Mwembe tu, Mwembe naongelelea Mwembe. Hapa Cathedral Church ambayo inajulikana hii ya Catholic. Uanzie hiyo barabara yenye imetoka hapo ikienda Gekomo. Na hapa na ingine hapo bado Cathedral ama uanzie hapa nini Plaque House. Upite hivi ukuje kama mwenye unakuja milimani. Place yenye inaitwa Chitangi. Hiyo barabara iweze kupitika kabisa. Hiyo ni town. That is within town, eh?
In town.
Enda Nyaura hapa Galilaya, panda kama mwenye unaelekea Nyaura, hakuna barabara hapo. Kuja Nyanchwa, hakuna barabara. Sasa ingia place yenye tunaita Nyansancha, hakuna barabara. Nyaura hakuna barabara. Menyingo hakuna barabara. Otamba hakuna barabara. Hatuna mabarabara. Sasa kuja maji, enda watu wa Kenonga wanalia, hakuna maji kabisa. Hii tu hii ya kuchota hii ya mfereji hakuna. Tuende, yani tukiangalia the water system hakuna. So tukuje the sewage zenye ziko hapa. Angalia watu, najua tu mnaona wale watu ambao mmekuja Kisii Town, ona ma leakages vile yako. Mimi nikiingia nitahakikisha kwamba nimeangalia, nimeona ni nani anafeli kwa kazi yake. Nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mifereji kama hizo, kuangalia kwamba pipes, the sewage kama hizo ambazo zinaharibika kila mara, tujue shida iko wapi na ni nani amelala kwa kazi yake. Tuangalie hizo zitengenezwe. Tuangalie mabarabara zetu. Tuangalie vijana ambao wamehangaika hapa na pale. Vijana hawana kazi, hawana ajira. Tuangalie vile vijana, tulete kitu ambayo yani tufanye empowerment kwa vijana wetu. Tufanye empowerment kwa kina mama wetu. Tuhakikishe kwamba hawa mama wamekuwa na kitu, vijana wamekuwa na kitu ambaye anaweza nini, anaweza leta kwa meza. Amekuwa at least na kazi. Tutafute connections. Pia mimi nitasaidia pia kukuza talanta za vijana na za watoto wetu, juu pia ni za maana sana katika mashule yetu. Kama saa hii shule ambayo yani tukiongelelea masomo, kuna ile kitu yani kuna ile nini sekta ambayo MCA anafaa kushughulikia. Ya kwanza ni hizi shule za kiufundi tunaita Youth Polytechnic. Na ya pili ni zile shule za chekechea tunaita the preschool, The ECD classes, yeah?
The NASA, the ECD.
The ECD, maybe the ECD education. Hapo ndio unafaa kuangalia, ni kuangalia mimi kama mimi nikiwa MCA wa Kisii Central nitahakikisha kwamba ECD classes iko sawa na wale watoto wanasoma kwa mazingira ambayo ndio bora. Na ya pili, hizi shule za kiufundi tuko na moja tu ambayo inaitwa Masongo Masongo Youth Polytechnic. Hapo pale nitaingia nihakikishe kwamba tumeweka mashines za kutosha ndani na masomo ambayo yanapeanwa ni yale ya kusaidia vijana wetu. Na nitahakikisha kwamba hawa vijana wengi tumewachukua ndani bila malipo yoyote, juu hata saa hii ukienda si malipo, lakini vijana wengi hawajaenda pale.
Standard iwe increased pale, standard iwe nzuri.
Standard iwe increased so that at least tupee vijana wetu masomo ambayo yatawasaidia katika ufundi na ambayo yatawasaidia kupata kitu. And finally, ukiangalia hii Kisii Central yetu, saa hii hatuna uwanja. Actually hatuna uwanja wenye tunaweza fanyia functions kama mazishi na vitu zingine. Ukiangalia place kama Gekomu, najua kuna uwanja moja ya mtu. Saa hii akiitoa hakuna place ingine tutafanyia vitu kama matanga na vitu na sherehe zingine. So mimi nitahakikisha kama Andrew Mochache tumenunua viwanja fulani zenye zitasaidia kufanyia sherehe kama hizo, kama matanga na zingine na sherehe zingine. So tutakuwa na public fields zenye tutasema hizi ndio tutasaidia, juu saa hii ukiangalia mashamba zimeisha, na tukiendelea ziendelee, yani tukiacha hivyo ziendelee kuisha zaidi, hata itakuwa shida sana kuua na sherehe kama za matanga, juu hatutakuwa na places za kufanyia. Mimi kama Andrew Moindi Mochache nitahakikisha kwamba tumenunua viwanja kama hizo za kufanyia nini sherehe kama hizo.
Right.
Yeah, na vitu zingine mingi.
Finally tukimaliza show, manake muda umetupa kisogo pale kweli kweli. Nini ambacho unaweza ukamwambia mwananchi wa Kisii Central Ward ambaye bila shaka mwingine anakaa anachanganyikiwa, afanye hivi afanye hivi, wengine anachanganywa na pesa pale, wengine anachanganywa, si unaelewa? Labda ni kitu gani ambacho utamwambia mwananchi ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi mwananchi ningemwambia kwamba umefika wakati wa kupiga kura. Na upige kura, upigie mtu ambaye atakusaidia. Pigia, usiangalie pesa, usiangalie pesa ati huyu ndiye akona pesa ndiye ameniletea pesa. No, chagua kiongozi ambaye atashughulikia mahitaji yako. Chagua kiongozi ambaye atakukumbuka akiwa uongozini. Chagua kiongozi ambaye atajua kazi ambayo amechaguliwa afanye. Chagua kiongozi mwenye atakusikiliza wakati wa shida na wakati wa raha. Chagua kiongozi mwenye anaelewa shida za ward, mwenye anaelewa shida za bunge letu, mwenye anaelewa shida za watu ambao anaenda kuongoza. So ndio nawaambia, nawaomba watu wetu. Najua pesa iko na hapa Kisii ndio pesa imeonekana mingi sana ambayo watu wanapewa ndio wapige kura. Lakini ningewaambia watu wangu kwamba tafadhali usipige kura kwa sababu ya pesa uliopewa. Hiyo ndio inaleta corruption. Hiyo ndio inafanya mtu kiongozi akichaguliwa anakumbuka pesa yenye alitumia kwa campaign, kazi yake inaenda inakuwa ni kurudisha ile pesa yake. Hizo pesa ambazo mnapewa zingine mingi ni zile za mabarabara ambazo mnapita barabara mbaya. Mtu amechukua ile pesa ya barabara ndio hiyo analeta kuwapea. Mtu amechukua ile pesa ya elimu ndio analeta kuwapea. Ya bursaries ndio ameleta kuwapea. So ndio nawaambia mchunge sana, msikule pesa ya mahospitali, msikule pesa ya madawa, msikule pesa ya mabarabara zenyu. So mimi kitu nawaomba, yule mtu mwenye atatumia pesa ya chini kabisa kufanya kampeni, huyo ndio mtu ambaye mnafaa kuchagua, kwa sababu huyo hata ana deni la mtu anaenda kurudisha. Huyo mtu atakuja kukwambia kwamba wewe nilikulipa ndio ukanipigia. Huyo mtu ataenda kufanya kazi akijua mimi nafanyia watu wangu kazi kwa sababu walinichagua na walikuwa na imani na mimi, wakanichagua niwafanyie kazi, atawafanyia kazi. Lakini wapo mtachagua mtu kwa sababu alikupea 1000, kwa sababu alikupea 5000, kwa sababu alikupea 10,000, kwa sababu alikupea 50 shillings. Shauri yako, tutaendelea kulia.
That's right.
Na hivyo hatulaumu hawa viongozi wenye wako vitini. Kama mimi sasa, my competitor, yani yule ambaye wale ambao ni wazee, ni ile tu tunasema tushawa test, tumeona kazi yao vile iko. Acha tena tuwe na nguvu mpya, tujaribu mtu mwingine pia, tuone na yeye anaweza fanya nini.
Nguvu mpya. Yep.
Yeah. Na this time nawaambia watu wangu, this time watu wa Kisii Central, nipigie kura mkijua mtapiga kura na sitalindwa. Raundi nimejipanga. Nawaambia hakuna mtu mwenye ataipa kura yangu hata
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Hiyo nayo nimewaambia.
Ndio hivyo.
Wakileta ugali tutaleta mboga.
Alright. Alright. Mheshimiwa pale ambaye ni mheshimiwa pale anaitwa Mheshimiwa Andrew Moindi Mochache. Lazima uweke Moindi.
Ndio ukiweka Muindi inakuwa nzuri zaidi.
Majina yangu ni tatu. Na kuna lingine na kuna lingine watu wanajua wa kijiji wanajua zaidi ni Moses pia.
Moses, Moses.
Pia naitwanga Moses.
By the way, Moses ndio unajua.
Si hata wewe ulikuwa unanijuanga kama Moses.
Moses, sure.
Moses hiyo ndio jina ambayo inajulikana nyumbani zaidi.
Lakini official name pale kwenye wakienda kupiga kura ni Andrew Moindi Mochache.
Andrew Moindi Mochache. Andrew Moindi Mochache. Hata kwanza hilo jina pia lilileta shida kidogo, lilileta tashwishi kidogo last time.
Wengine wanatafuta Moses.
Watu walikuwa wanatafuta Moses na Moses hayuko.
Ama yupo.
Na sikuwa nimegundua mapema, kama ningejua ningeenda nifanye kuna vile unaweza ongeza jina kisheria. Sijui kama this time nitaliweka, lakini saa hii najua watu wamezoea Andrew Moindi Mochache.
Ni Andrew Moindi Mochache. That is your official name.
That's my official name.
Ndio hivyo, unajua kuna jina la nyumbani, kuna lile la huko nje. Kama mimi lenye ninaitwa nyumbani si ile ambalo watu wanajua. But thank you so much, so much mheshimiwa.
Thank you my brother.
Nitakuita tena, manake mambo ni mengi tunafaa kuaddress na mambo ni mengi tunafaa kuongelesha ama kuambia mwananchi na jinsi ambavyo inafaa.
Asante. Asante.
Nasema asante, wacha Mungu akulinde na akuwezeshe jamani 2027 pale watu wangu.
Asante.
Mheshimiwa yuko hapa. Mbona usichague mtu ambaye umjui, mtu ambaye anafika karibu na kuja kwenye show yetu kama hii?
Asante. Sure.
Unajua wewe mheshimiwa ndio mheshimiwa wa kwanza kuketi katika kiti hicho na kutumia hiyo microphone. Kwa hivyo
Oh, I have blessings, eh?
ndio hivyo, blessings unazo.
So mimi nakwambia Mungu atakubariki, atakubariki sana kama na umeniamini mpaka umenileta mtu wa kwanza hii.
Asante. I say.
Mimi nasema Mungu atabariki hii kazi yako. Na nakwambia 2027 nikiwa MCA, I'll support you.
Asante.
I'll support you where I can.
Thank you so much.
Na wale vijana wote ambao mnajituma pale nje, lazima nitawasupport. Na wewe hii studio yako umeanza leo, tumeketi hapa, najua hata hapa penye tumeketi ni umeomba, lakini hiyo time nikiingia, I'll make sure nimewainua, nimewainua.
Asante sana. Asante.
Na ninashukuru pia huyu ambaye amekupea hii sehemu ya kutumia.
Hii sehemu ya kutumia.
Nitaje ama nisitaje?
Usitaje, iko sawa tu.
Nisitaje.
Usitaje ni jina gani, lakini sema tu sehemu kama hii iko sawa.
Niseme sehemu kama hii, huyu mwenye hii place, Mungu ambariki sana.
Asante.
Na huyo ni mtu ambaye ako na utu, huyo ni mtu ambaye ako na roho ya watu. Mungu ambariki na wewe market pia.
Ndio hivyo kabisa.
Market, leta customers huko. Huyu ni jamaa mzuri sana bana, mtu mwenye anakupea nini for free.
Kabisa. Classic sehemu kama hii nzuri.
Na wale watazamaji, support huyu kijana pana, support huyu kijana na yeye ainuke. Huyu ni kijana amejituma bana, angalia kununua mic kama hii si mchezo.
Si mchezo.
Na Kenya hii ya saa hii kununua kitu kama hii si mchezo. My brother, umejaribu sana.
Tayari sana. Thank you lakini.
Mungu akusaidie, Mungu akuzidishie na Mungu akuinue, akuinue kwa sababu kila mmoja vile tuko hapa, kila mtu ako na lengo lake.
Asante. Ndio hivyo.
Mungu akuinue na uendelee tu, hii studio yako inuke.
Thank you so much ladies and gentlemen, kufika pale nafika tamati. Tumekuwa tukiwa na gumzo pale na Mheshimiwa Andrew Mochache ambaye anawania kiti cha MCA pale Kisii Central. Tunasema asante sana siku zote kwa kutufuatilia hapa, kuhakikisha kwamba tunasonga tunapiga hatua moja mbili tatu. Kama bado hujasubscribe na ndio umewatch hii ya mara ya kwanza, kisha kwamba una watch na ukiwa na advert pale, una live streaming pale, ungependa tuweze kufanya shughuli kama hizi hapo kwako, tuite. Na kama wewe ni mheshimiwa ungependa tuweze kukuleta hapa kwenye show, namba ya simu bila shaka iko hapo, na tutaweza tukakuja hata sehemu ambayo ulipo, lakini itakuwa nzuri sana ukija sehemu hii, sehemu nzuri.